Habari za jioni kwa mara nyingine tena, mabalozi wa usalama barabarani. Kama ilivyo ada, tunazungumzia leo tena elimu ya usalama barabarani, na hapa tutazungumzia haki za watumiaji huduma ya usafiri wa nchi kavu, kwa maana ya watu wanaotumia mabasi kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Sasa unaweza kuwa unasafiri kwenye chombo cha usafiri, lakini haufahamu kwamba wewe kama abiria una haki zipi ambazo sheria inakulinda kutokana na kupata haki hizo. Kutoka hapa RSA Tanzania, mimi ni mwelimishaji wako RSA Admin 1 Augustus Fungo kukuletea mada hii. Sasa kwa mtu anapoanza safari, kila mtu tunajua kwamba anaanza safari, lililo kichwani ni kwamba afike mwisho wa safari. Kwa hiyo mtu anakwenda kwenye kituo cha basi, anaenda kukata tiketi. Akishakata tiketi anasubiri kusafiri, lakini bila kujua ile safari yake ina maana gani kisheria, na ye analindwa na nini, na anawezaje kuitetea haki yake. Na ndiyo maana RSA Tanzania tuna kampeni yetu inaitwa Abiria Paza Sauti, kwa lengo la kumfanya huyu mtu anayesafiri aweze kutambua haki na wajibu wake akiwa kwenye chombo cha usafiri. Kwa mujibu wa sheria zinazoongoza usafiri, mtu anaposafiri kwenye chombo cha usafiri ziko za aina mbili. Kuna sheria ya mikataba ambayo tunaita Law of Contract Act, lakini pia tuna sheria na kanuni za SUMATRA, kanuni ambazo zimetungwa chini ya sheria ya leseni za usafirishaji, Transport Licensing Act. Sheria hii inasimamiwa na mamlaka inayoitwa SUMATRA, na chini yake kuna kanuni zinaitwa kanuni za magari ya kusafirisha abiria, Public Service Vehicles. Magari yote haya yanapewa leseni na mamlaka ambayo ni mdhibiti wa safari zinazofanywa nchi kavu, na wanatakiwa kutii masharti waliopewa na leseni. Kila gari ambalo linabeba abiria kihalali utakuta pale mbele lina stika. Stika mojawapo ni stika ya SUMATRA. Sasa basi tuanze kuonyesha jambo la kwanza la kisheria la mtu anapokwenda kukata tiketi. Mtu anapokwenda kukata tiketi kwenye kituo cha basi, kwa kiasi kikubwa anaenda kuingia mkataba, na huu mkataba ni kati ya msafirishaji na yeye anayesafiri. Na mkataba huu sio wa maandishi, ila mkataba huu unathibitishwa kwa maandishi, na maandishi hayo ni ile tiketi ambayo mtu anapewa. Kwa unapokwenda kukata tiketi kwenye kituo cha basi, let's say Ubungo, unaenda Mbeya au Mbeya unakuja Dar es Salaam, ina maana jambo la kwanza unaingia mkataba, na masharti ya mkataba yapo kwenye ile tiketi unayokuwa unapewa. Sasa kama tiketi ile unayopewa inatakiwa usome masharti uweze kuelewa kwamba haya masharti ya ambayo ninapewa mimi kwenye tiketi yangu yanahusu nini. Wengi huwa tunaenda tunakata tiketi na hatuendi ofisini, tunaenda kwa kata tiketi alafu tunaondoka na kesho tunasubiri basi lilipo. Kwa hiyo lazima unapoenda kukata tiketi uangalie masharti yaliyopo kwenye tiketi. Lakini jambo la pili ni kwamba ili yale masharti yaliyopo kwenye tiketi, unakuta mara nyingi tiketi inakwambia geuza nyuma. Sheria inamtaka anayekatisha tiketi, yani yule mmiliki wa basi au msafirishaji, masharti yake ayaweke wazi, asiweke katika maandishi vidogo vidogo sana, au asiviweke katika hali ambayo ameficha, kwa sababu sheria inasema kwamba masharti lazima yawepo wazi ili mtu anayetaka kuingia mkataba basi aweze kuyaona masharti na aingie kwa akiwa na ridhaa, aseme kabisa kwamba bwana, mimi nimeona haya masharti nikaridhia. Na ndio maana sheria inasema kwamba kwa mfano unaenda guest au unaenda hotelini, Ukafika pale ukasema jamani kuna chumba, ukalipia. Alafu ukienda chumbani ukageuka nyuma ya mlango ndio unakuta masharti kwamba katika hoteli hii hatutoi maji ya moto na huko uko Arusha kwenye baridi, au hatutoi mataulo, ujitegemee taulo lako mwenyewe. Sasa haya sheria inasema kama masharti utayakuta chumbani, yani utayakuta baada ya kuingia kwenye mkataba, masharti hayo hayakufungi na sio sehemu ya mkataba. Kwa hata kwenye mabasi hivyo hivyo, naona Bwana Abdalla Safari Njema ananisikiliza pale, anatakiwa kufahamu hili kama mmiliki kwamba lazima masharti yale ya mkataba ule lazima yajulikane mapema. Kwa hiyo pale ofisini yawe mbele kabisa pale, yawe yanasomeka, na inawezekana yule anayekatisha tiketi aseme kabisa, angalia masharti hapo, ya masharti yetu ni haya hapa, unasemaje? Yaani kuna kitu kinaonyesha kiko pale mbele kinaonyesha masharti yale ya ile tiketi. Kwa ukishakata tiketi inakufunga wewe na yale masharti. Isionekane kwamba masharti hayapo afu unaenda kwenye basi ndio unakutana nayo kwamba abiria bwana, mzigo wa kwenye buti sisi hatuhusiki nao, wakati nilishakata tiketi. Kwa kweli hili litakuwa halimfungi yule abiria, bado ukipoteza mzigo wake utalipa tu. Kwa hata tunaposema abiria chunga mzigo wako, anatakiwa achunge mzigo upi? Ni mzigo ambao anao yeye mwenyewe, yani anakaa nao ndani kwenye gari, lakini si mzigo ambao umechukua wewe ukaenda ukauweka kwenye buti kule. Huwezi kusema abiria achunge mzigo wakati mzigo hauko chini ya udhibiti wake. Kwa hiyo sasa abiria anakuwa na haki zifuatazo kwa mujibu wa kanuni za SUMATRA. Moja, ana haki ya kurudishiwa nauli. Hii haki ya kurudishiwa nauli ikoje? Haki ya kurudishiwa nauli kama chombo kitachelewa kuanza safari saa 2 baada ya muda uliopangwa. Yaani basi linatakiwa kuondoka saa 2 au linatakiwa kuondoka saa 12, lakini masaa mawili baadaye basi bado halijaondoka. Kwa hiyo wanatakiwa kwamba abiria arudishiwe nauli yake kama muda uliopangwa kwenye ratiba na tiketi haujazingatiwa. Kanuni ya 21 ya kanuni za usafirishaji inasema hivyo. Lakini masaa mawili baada ya basi kuharibika njiani, kama wewe mmiliki hautakuwa umeweza kumtafutia abiria usafiri mbadala masaa mawili, tuko huko polini tumeharibikiwa, ndani ya masaa mawili wewe mmiliki lazima utafute njia mbadala ya kuwasafirisha wale abiria wako. Lakini kitu kingine ni kwamba lazima haki nyingine ambayo anayo abiria ni ya kupewa tiketi ndani ya ofisi ya mtoa huduma husika na si vinginevyo. Kwa hiyo haki ya kupewa tiketi ni ukienda ofisini lazima upewe tiketi. Kwa hiyo nyinyi wasafirishaji lazima mfahamu kwamba tiketi ni haki ya abiria. Kwa hiyo nyinyi kitu ambacho ni haki kwa abiria ina maana kwenu nyinyi ni wajibu. Kwa hiyo usije ukaulizwa tiketi ukawa huwezi kutoa tiketi. Lakini vile vile tiketi hiyo iweje? Tiketi hiyo iwe imeshajazwa vizuri taarifa zote, ziwe zimeshajazwa vizuri taarifa zote, kwa maana ya kwamba ujaze jina la abiria anayesafiri, namba ya gari, namba ya kiti atakachokuwa nakaa, tarehe ya safari, muda wa kuondoka, anwani na namba za simu za mmiliki wa basi. Kanuni zinasema hivyo. Na nne, abiria ana haki ya kutonyanyaswa kwenye chombo cha usafiri. Ana haki ya kutonyanyaswa kwa lugha za matusi au vitendo vyovyote kinyume na taratibu kwa mujibu wa haki za binadamu. Kwa kanuni za SUMATRA zinakataa, kanuni ya 18 inakataa kwamba huruhusiwi kutumia lugha ya matusi dhidi ya abiria. Kwa hiyo mmiliki unatakiwa sasa wewe uhakikishe unawafundisha wafanyakazi wako kwamba bwana, mimi kama mwenye leseni, mimi kama ambaye nimepewa leseni na mamlaka, mamlaka inanitaka mimi nisiwanyanyase abiria. Nyinyi wafanyakazi mnafanya kazi kwa niaba yangu, nyinyi sasa mnaniwakilisha mimi, mnatakiwa nyinyi msitumie lugha za matusi dhidi ya abiria. Pia abiria ana haki ya kufikishwa mwisho wa safari, yaani kituo husika. Mwisho wa safari kule anakoelekea. Sasa sio ile kwamba abiria anakatisha ruti. Kwa hiyo kama safari ni kuanzia hapa labda mpaka Gongo la Mboto, lazima gari ifike mwisho wa safari. Lakini vile vile abiria ana haki ya kutosimamishwa ndani ya chombo cha usafiri kwa mabasi ya mikoani. Kwa mabasi ya ndani yanayofanya safari ndani ya mji kama hapa Dar es Salaam ambako ambapo tunatoka labda Ubungo kwenda Gongo la Mboto, hapo unaweza ukasimama kwa sababu ni safari fupi. Pia haki ya kulipa nauli ni haki yake, lakini pia ni wajibu wake abiria, lazima alipe nauli iliyoidhinishwa. Kwanza ukisoma Road Traffic Act inasema kwamba ni lazima abiria alipe nauli, asipolipa nauli anaweza kupigwa faini. Kuna kipengele kabisa kwenye sheria ya usalama barabarani ambacho kinasema abiria lazima alipe nauli. Pia abiria ana haki ya kutoendeshwa na dereva mmoja kwa mabasi ya mikoani, kwa maana ya kwamba basi lote ambalo linafanya safari zaidi ya masaa 8, sheria inasema kwamba lazima liwe na madereva wawili ili ikitokea dharura dereva mwingine apate kuendelea na safari. Lakini haki nyingine ni haki ya kulindwa na mikanda ya usalama. Kwa lazima dereva awe, basi liwe na mikanda ya usalama, kuwe na seat belt wakati wote wa safari. Kwa hiyo hii ni moja ya haki ya abiria. Kwa abiria anapodai mkanda kwenye gari, ujue kabisa hiyo ni haki. Sasa wamiliki ni vema mzifahamu hizi haki za abiria, kwa sababu mara nyingi SUMATRA wanapokuja kuwapiga zile faini za 200,000 ngapi, mnasema tunaonewa, tunaonewa, lakini mmiliki anachoangalia yeye ni kwamba tunaenda, hebu naomba leseni, tena anamtuma mtu, nenda SUMATRA kakate leseni. Akienda kukata leseni, haya bandika, yeye hata hajui masharti ya leseni ya usafirishaji aliyopewa kwa mujibu wa ile leseni anasemaje. Na hapa ndo tunapo SUMATRA wanapopata matatizo sana na wamiliki. Haki nyingine ya abiria ni kupata huduma muhimu za usafi, afya na taarifa zinazohusiana na safari yake. Yaani unakuta sasa dereva anaanza safari, yaani hata abiria wake hajawasalimia, wanasafiri kibubububu tu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, hata hajawaambia kwamba hajawaambia kabisa abiria wake kwamba gari inaanza safari saa ngapi, inamaliza saa ngapi. Mbona kwenye ndege tunapata taarifa? Mbona kwenye treni tunapata taarifa? Mbona kwenye boti tunapata taarifa? Kwa nini nyinyi watu wa mabasi msitoe, wafanyakazi wasitoe taarifa ya safari kwamba jamani, basi linatoka hapa linakwenda Dodoma, litasimama kituo fulani, tutachimba dawa sehemu fulani, basi taarifa za namna hiyo. Lakini usafi, yani lazima labda kama basi itasimama kwa ajili ya kuchimba dawa, lazima wapate huduma za kiafya, huduma za usafi, yani basi liwe safi kwa lenyewe. Abiria pia ana haki ya kutolipia mzigo usiozidi kilogramu 20 kwa mtu mzima na kilogramu 10 kwa mtoto. Kwa maana ya kwamba abiria anaposafiri kama ana mzigo wote ambao uko chini ya kilo 20 hautakiwi kumchaji, ila unatakiwa kuchaji mzigo unaozidi kilo 20. Lakini mzigo huo ni mmoja, sio una mizigo mitano kila mmoja una kilo, maana una kilo 100 wewe. Maana mtu anaweza kusema kwa sababu kilo 20 20 akagawanya mmoja mzigo mmoja ambao hilo mingine ina maana inazidi, lazima ulipie. Lakini pia abiria ana haki ya kurudishiwa nauli yote pale anapoahirisha safari saa 24 au zaidi kabla ya muda wa safari. Kwa kama abiria anasafiri kesho kutwa akaja saa 24 au zaidi ya masaa 24 kabla ya muda wa safari, chombo husika kusafiri na chombo husika ana haki ya kurudishiwa nauli. Lakini kanuni sasa tutakuja kufafanua baadaye kwamba kanuni zinafafanua kwamba arudishiwe kiasi gani. Lakini haki ya kwanza ni ya kurudishiwa nauli kama ataahirisha safari, kanuni ya 24. Sasa hii haki ya kurudishiwa nauli, anarudishiwa nauli pungufu ya 15% tu ya kiasi alicholipa kama ilivyoainishwa kwenye tiketi endapo abiria atavunja safari. Kwa hiyo pungufu ya asilimia. Kwa hiyo kama nauli ni shilingi 15,000 lazima upige 15% ya shilingi 15,000 ni kiasi gani? Kama atavunja safari ndani ya muda chini ya saa 24. Yaani kama atavunja safari kabla ya masaa 24, chini ya masaa 24, 15% kabla ya muda wa safari, maana chombo kuanza safari. Na haki nyingine alionayo abiria ni ya kutunziwa vifaa au mali ambayo inathibitika kusahaulika ndani ya basi. Kwa hiyo mmiliki usiajiri watu ambao wana mkono mrefu. Yaani basi limefika tu anapita pita kule, anakwenda naiba au anaficha. Kwa hiyo abiria hutakiwi kuwa na mmiliki hutakiwi kuwa na wafanyakazi wa namna hiyo. Lakini kwa ujumla niseme kwamba kama jana nilivyosema kwenye post yangu mojawapo kwamba kuna kitu kinaitwa occupiers liability. Kwa maana ya kwamba wewe unayemiliki gari au nyumba Una wajibu juu ya wale unaowasafirisha, uwe dereva. Ina maana utakapomkaribisha mtu yoyote kwenye gari unawajibika naye kisheria, kwa maana umsafirishe salama, afike salama na muachane salama. Sasa madhara ya kukiuka hizi kanuni sio tu kuishia kupigwa faini na SUMATRA. SUMATRA utakupiga faini sawa, lakini kama kumetokea madhara, kuna mtu ameumia, ina maana yule mtu anaweza kuja kukudai fidia. Sasa faini ya SUMATRA inaweza kuwa ni 200,000, lakini madhara aliyoyapata mtu yanaweza kuwa ni milioni 20, au yakawa yana madhara ameyapata ni sawa na thamani ya basi zima. Kwa hiyo wewe mmiliki ukatakiwa kwamba ukajikuta kwamba unatakiwa kulipa gharama kubwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ndio hizi ndo haki za abiria anayesafiri kwenye chombo cha usafiri kwa mujibu wa SUMATRA, kanuni za SUMATRA ambazo zinatumika sasa hivi. Hapa nimetumia kanuni ambazo ni hizi zinatumika sasa hivi, acha hizi ambazo zimekuwa na mvutano kati ya mamlaka pamoja na wamiliki, ambazo nadhani tunasubiri tarehe rasmi. Sijafuatilia kwamba zimeanza kutumika au vipi, lakini hamna kilichobadilika. Haki za abiria zimebaki kuwa zile zile. Kwa hiyo kutoka hapa RSA Tanzania ninawashukuru kwa wote ambao wamefuatilia kipindi hiki. Kwa namna moja au nyingine nadhani utakuwa umepata kuelewa haki zako. Labda la mwisho ambalo nizidi kukazia hapo kwa wamiliki, naomba mjue kabisa kwamba abiria anayo haki ya kulipwa bima, ile bima uliokatia gari, ana haki ya kulipwa bima ikitokea gari imepata ajali. Sasa nyinyi wamiliki, sijui kwa nini, sijui huwa kinawasumbua nini, yaani ile kumsainia mtu tu makaratasi yake au kuonyesha tu kwamba alikuwepo kwenye gari, unakuwa unasumbua wewe mmiliki. Sijajua ni kwa sababu gani. Kwa sababu wewe sio unayelipa, inayolipa ni bima yako. Hata usipomsainia abiria makaratasi yake au usipomuonyesha kwamba bwana, gari langu mimi lilikatiwa bima na kampuni fulani, bado wewe huwezi kulipwa na kampuni ya bima ile hela anayopaswa kulipwa abiria. Wewe utalipwa tu lile basi lako lililopata ajali. Hela zile ambazo umewakatia kila siti umemkatia abiria ili alipwe fidia ikitokea ajali, huwezi kulipwa wewe hata siku moja, kwa sababu kanuni za bima zinakataa. Kwa hiyo mnatakiwa, wajibu wako kama mmiliki ni kuwasaidia abiria waliopata ajali watakapokuwa wanakuja kudai fidia. Hawakudai wewe, wewe unatakiwa tu waelekeze kwenye kampuni ya bima kwamba jamani, gari langu mimi pole sana kwanza kwa kupata ajali, gari langu mimi lilikatiwa bima na kampuni fulani. Kwa hiyo nendeni polisi mkachukue makaratasi, andikeni madai kupeleka kwenye hiyo kampuni ya bima. Umemaliza kazi yako. Wewe wanaokuhusu ambao utawalipa moja kwa moja wewe labda ni wafanyakazi wako ambao kwa kawaida unatakiwa uwalipie kitu kinachoitwa workmen's compensation, au uwe umewakatia bima ya tofauti. Kwa hiyo hilo ni la mwisho ambalo kabla sijafunga kipindi nilikuwa nataka kulisisitiza kwa wamiliki. Hakikisheni mnawasaidia majeruhi abiria walioathirika na ajali ambao walisafiri kwa mabasi yenu kupata mafao yao ya bima, kwa sababu hamlipi nyinyi toka mfukoni, ni ile bima uliokatia ndiyo ambayo itamlipa yule mtu. Kama hukukata bima, labda uliweka bima yako feki, hapo ndo lazima uogope. Lakini hata hivyo haikusaidii, kwa sababu akienda mahakamani bado atakushtaki wewe, na wewe ndio mwenye jukumu la kwanza la kumlipa. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, ninawatakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyokuja kutoka RSA Tanzania, na tunaomba msisahau kusubscribe katika page yetu ya iliyoko YouTube ya RSA Tanzania, ambako kutakuwa na marudio ya vipindi hivi, kutakuwa na nakala ya vipindi hivi ambavyo itakuwepo kule, lakini vile vile katika siku za usoni tutakuwa tuna stream kutoka YouTube. Nenda kulike au kusubscribe RSA Tanzania, kule utazikuta video mbalimbali za uelimishaji. Asanteni sana. Kutoka hapa RSA Tanzania tunasema usalama barabarani ni jukumu letu sote. Kwaherini.